Dar es Salaam.
Naam, sana sana Evans Muhando. Mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho Yanga wamefuzu kwa kishindo katika hatua ya robo fainali ya mashindano hayo baada ya kuibuka na ushindi mnono wa magoli 6-1 dhidi ya Kiluvya United. Katika mchezo huo hatua ya 16 bora uliochezwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam jioni ya leo, mabao ya Yanga yamefungwa na Obrey Chirwa aliyefunga magoli 4, Juma Mahadhi na Geoffrey Mwashiuya waliofunga bao moja kila mmoja, huku bao la kufuta machozi kwa Kiluvya United ambao ni timu ya daraja la kwanza ikipachikwa wavuni na Charles Nkia.
Msuva Chirwa ameyumba ndani. Chirwa hat-trick na robo.
Naam. Robo fainali ya mashindano hayo itachezwa mapema baadaye mwezi huu, ambapo kwa mujibu wa ratiba bingwa mtetezi Yanga atakuwa mwenyeji wa Tanzania Prisons ya Mbeya katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Madini ya Arusha wakiwaalika wekundu wa Msimbazi Simba katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Matajiri wa Azam FC wenyewe wakiwaalika wanakuchere Ndanda FC ya Mtwara katika dimba la Azam Complex Chamazi Mbande, huku Wanankurukumbi Kagera Sugar atakuwa wenyeji wa Mbao FC ya Mwanza katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Tuelekee mkoani Dodoma ambapo baadhi ya wakazi wa kata ya Nala iliyopo manispaa ya Dodoma.